Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nimeandalia tena makala kuhusu umuhimu wa mmea ujulikanayo kwa jina la mchaichai, ama kwa lugha ile ya ng'ambo ijulikanayo kwa jina la lemon grass. Mafuta ya mchaichai hutumika katika viwanda vinavyotengenezea perfume na sabuni. Tafiti kadhaa zinaonyesha kuwa mchaichai una vichocheo muhimu vya kupambana na athari nyingi tumboni, kwenye mkojo na hata vidonda mwilini. Wapo wanaamini kwamba mchaichai una uwezo wa kutibu baadhi ya maradhi kama vile homa ya matumbo, matatizo ya ngozi, madhara yatokanayo na chakula kichafu. Pia ni tiba kwa maradhi ya kichwa na misuli. Mchaichai unatajwa kuwa ni kinywaji kinachoweza kupunguza joto mwilini. Kinywaji kinachoandaliwa na jani la mchaichai kinasaidia kupunguza joto kwa mgonjwa mwenye homa. Tafsiri mbalimbali zinaonyesha kuwa katika kila gramu 100 ya mchaichai kuna viondosha sumu vyenye uwezo wa kuukinga mwili dhidi ya ugonjwa wa saratani. Mchaichai unasaidia kumeng'enya chakula. Chai ya mchaichai inarahisisha utaratibu wa umeng'enyaji chakula. Katika matibabu inasaidia dhidi ya magonjwa mengi ikiwemo kushusha joto mwilini na hasa kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na homa kali kama vile ya malaria, na inarahisisha utaratibu wa kuondoa uchafu mwilini. Endapo mama mjamzito atatumia majani ya mmea huu kwa muda mrefu, ataweza kujiepusha kujifungua kwa njia ya upasuaji, kwani husaidia katika kulegeza nyonga ambazo huwabana katika kipindi cha ujauzito na kufanya njia kuwa ndogo kuwezesha mtoto kupita. Mchaichai una kazi ya kusafisha figo. Kimsingi kiungo hicho kina jukumu la kusafisha damu mwilini, kuondoa mafuta mabaya yanayotengenezwa kwa kemikali za viwandani na hivyo zinashindwa kuziondoa na baadaye kusababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani. Figo inapokuwa safi na imara, hata kazi nyingine kama kusafisha mkojo zinafanyika kirahisi. Kwani kila mkojo unapozidi kuwa mchafu ndivyo mtu anajikuta kivimba mwili na wakati mwingine anapoteza maisha. Mchaichai unasaidia kina mama wanaosumbuliwa na tumbo katika kipindi cha hedhi. Unapokunywa mchaichai unaweza kusafisha mirija ya uzazi na hivyo kuwezesha damu kupita kiurahisi. Na vile vile mchaichai una kazi ya kusafisha damu hasa kwa watu wenye kawaida ya kupata magonjwa ya ngozi kama vile mapele na kutokwa na majipu. Mchaichai pia ni dawa inayosaidia kuzuia kuharisha kutokana na uwezo wa kupambana na mdudu aina ya protozoa anayesababisha ugonjwa huo. Hata hivyo, kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, mchaichai husaidia kuondoa gesi ambazo huwapata mara kwa mara. Na kwa wagonjwa wenye upungufu wa CD4 wanashauriwa ni vyema wagonjwa wa aina hiyo kutumia mchaichai kwa wingi. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usahau kusubscribe channel yetu ili tu uwe wa kwanza kujipatia habari kemkemu duniani na Tanzania kwa ujumla. Asante.